Baadhi ya vyombo vya habari vya mtandaoni yaani online TV ikiwemo Al Fatah TV Online vimekabidhiwa rasmi leseni za kuendesha shughuli zao. Leseni hizo zimetolewa baada ya kupita miezi kadhaa tangu Tume ya Utangazaji Zanzibar kuwataka wamiliki wa vyombo hivi kujisajili rasmi. Akizungumza katika ufunguzi wa makabidhiano hayo, mrajisi wa Tume ya Utangazaji Zanzibar amesema.
Hivyo Tume ya Utangazaji ikaona sasa, kwa sababu mitandao ya kijamii iko mingi, kufanya uzinduzi rasmi wa utoaji wa vyeti vya usajili. Tunasajiliwa rasmi na Tume ya Utangazaji.
Naye Waziri wa Habari, Utalii na Mambo ya Kale, Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo ameeleza umuhimu wa vyombo hivyo na kutoa onyo kwa wote watakaokiuka sheria na kanuni zilizowekwa.
Nitakupeni mfano mmoja mzuri sana ambao mimi umenitokezea. Taarifa za wakati Mheshimiwa Rais anateua tume ya uchaguzi, mimi nilipata online kwanza kabla ya kupata kwenye other media. News ile mimi nilipata kwenye online content kabla ya vyombo vyetu vya serikali ambayo ilikuwa inataka kutoa zile habari. Na hiyo ni development ya technology, tunaunga mkono sisi, hatupingi, tunaipongeza. Sitegemei yeyote kati yenu, chombo cha habari cha serikali na chombo cha habari cha binafsi, kupitia online content leseni nitakazotoa leo, sitegemei mtatoa drip hata mmoja. Na yoyote atakayetoa drip, msisite kumchukulia hatua za kisheria.
Al Fatah TV imezungumza na baadhi ya wamiliki wa vyombo hivyo, nao walikuwa na haya ya kueleza.
Kwa leo ikiwa tumepata leseni, wallahi tumefurahi sana, na ni wakati sasa wa kuweza kutanua mbawa zetu, kuweza kufanya kazi kwa uhuru na kwa upana zaidi, kwa sababu tuna kitu cha kisheria ambacho sasa tumekishika. Serikali inatambua rasmi kuwa kuna Al Fatah TV Online. Kwetu kwa kweli ni kama vile tumezaliwa leo.
Tumejidhatiti kufanya kazi na kuonyesha uwezo wetu katika tasnia hii ya kuonyesha vipindi mbalimbali, na watumai kwamba safari hii watafurahi zaidi.
Mimi siku hii naona ni siku ya furaha ya baba Shasha tele kupitia upande wangu pia na kwa waandishi wa habari wengine waliofika katika tume hii ya utangazaji ama katika wizara hii ya habari.
Mtazamaji wa Al Fatah TV Online, kama ulivyoshuhudia shughuli hii ya kukabidhiwa rasmi kwa leseni kwa vyombo takriban 10 ambavyo vimesajiliwa rasmi na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa ajili ya kuendesha shughuli zake za kutoa habari kwa watu mbalimbali. Na mengi yamezungumzwa hapa, lakini kubwa ambalo waziri mwenye dhamana hii ya habari amelizungumza ni kuwataka watu ambao wanaendesha vyombo hivi vya habari kujiepusha mbali na zile habari ambazo ni za uongo ama habari ambazo zitaleta mtafaruku katika jamii yetu. Kutoka hapa katika ukumbi wa Wizara ya Habari, Utalii na Mambo ya Kale Zanzibar, mimi ni Khairat Haji, Al Fatah TV. Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.